Yeah, Young Lunya pamoja na Conboi kwa sasa ndio rappers pekee new school ambao wanaweza wakaibeba Afrika kuanzia flow, lyrics, namna ya kuspint, unajua kwenye bars, kuanzia swags na kila kitu. Kwa sasa hivi ndio rappers pekee wanaweza kuiwakilisha Afrika wakitokea Tanzania. Tofauti na hapo nyuma, kina Joh Makini wameshasumbua sana, wamepenya viunga vingi wakina AY, lakini kwa sasa hivi kijiti kilipo ni hapa tena, haswa haswa kwa Young Lunya ambaye tayari kishatangulia Rockstar, unajua ndio maana mangoma kama ya ngoma gani. Kwa hiyo hata ile baada ya Joh Makini kwenda kimataifa, aliyebidi afate kabisa hapa, ilibidi kirap rap, ilibidi awe Country Wizzy. Lakini Country Wizzy yeye katika kubadilika namna ya kuflow na kuswitch, ukiachana zile kwenye mtaa kwa mtaa maa wapi, kama alivyokuwa anaharibu sana kuhusiana na mtaa na nini, alikuja akabadilika, akajikuta ameingia kwenye flow za kizazi kipya ambazo za watoto wasioelewa nini maana ya muziki. Wakati ilibidi astick kama Wizzy, mtu ambaye anaelewa muziki ni nini, street ni nini, maisha ni nini, afu na namna anavyoweza kuspinti baa zake humo kupitia hivyo vitu kama wakina Wizzy wanavyofanya na lifestyle yao jinsi linavyoenda. Kwa Country Wizzy hata alipokuja kupiga ngoma na Khaligraph, namna alivyobadilika, hakubadilika kama msanii mkubwa. Country Wizzy alibadilika kama msanii fulani wa kawaida anayebadilika kutoka hawa wasanii wa trap wanaojifunza kwenda kwenye muziki ambao yeye alikuwa anahisi ni wa kimataifa, lakini Country Wizzy mle ilibidi aharibu muziki wake halisi wa maisha yake. Na ndio ilibidi ngoma iwe mithili hiyo hapo kumpeleka juu na kuendelea kupata kolabo kali, akiharibu kwenye beat za kisasa kwa rap yake ambayo ilikuwa ni ya kimataifa na vocal kali, mibadiliko mikali, lakini hiyo hiyo mibadiliko kwenye lyrics zake zile kali ambazo Young Lunya sasa hivi ndo anaharibu. Na labda ndo maana akasema alimleta nani Young Lunya ili wawe kama pair, ila Lunya hapo kwenye Rockstar kuna muziki wanamfundisha, ndo maana kuna vitu fulani hivyo. Conboi yeye ni mtu fulani ni kama anajifunza mwenyewe na anafakamia pia maunyama ambayo sio muda, lazima apanguke naye juu kabisa kulingana na aina yake ya muziki pia na hivyo, kwa sababu ni watu fulani ambao wanaweza kuibeba Kiafrika, kwa sababu ni washikaji fulani wanaweza kumix lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza, na mistari ikaleta maana. Chana watoto wana rap rap, drill nyingi nini nini, ila ni drill zenye misingi ya hip hop, trap zenye misingi ya hip hop ile real kabisa, ndo Lunya na Conboi wanaharibu. Sijajua wewe nani mwingine unamuona ambaye unamuhisi anaweza kwa sasa hivi rappers new school kutoka Afrika, kiunga chochote huko Nigeria kina Lil Frosh wakina nani, wako wengi wengi humo ndani, unahisi wanaweza wakaburuzana na hawa watoto kwa sasa hivi? Chapa li comment lako hapo tupanguke.